Lakini kiongozi huyo wa upinzani tukimzungumzia tu Bwana Raila Odinga ambaye pia ni kiongozi wa Azimio la Umoja, anadai kwamba yale matamshi ambayo anatoa akisema whistleblower ambaye alisema kwamba kura zilikuwa zimeibiwa. Je, wengi wanahisi kwamba japo kuna wale ambao wanamshabikia na pengine wale ambao wamesomea demokrasia kwa sana wanasema kwamba vitu ambavyo amekuwa akifanya vimefanya kwamba demokrasia ya taifa imekuwa. Je, wewe mtazamo wako ni upi kulingana na hatua hii ambayo ameanza kuichukua? Tumeona kwamba amekuwa na mikutano kadhaa wa kadhaa, japo pia kuna wengine ambao wanahisi anatafuta njama ya pengine kufanya mazungumzo na rais.
Kwa hii nchi vile ulivyosema, hakuna mtu anaweza puuza mchango wa Mheshimiwa Raila Odinga katika demokrasia, kukuza demokrasia ya hii nchi. Amefanya kazi nzuri katika kukuza demokrasia, ila kwa hizi mkutano anazofanya sasa hivi, tukiangalia tunaona itagawa nchi, itafanya nchi iwe na mgawanyiko. Na pia tumesikia vitu kama akisema kwamba hatambui serikali na hatambui rais ambaye amechaguliwa. Hapo anapofikia hapo ndio mimi ninaona kama si sawa, maana wakati kura ilipigwa kwa hii nchi, kila mtu ambaye hakuridhika alikuwa na nafasi ya kwenda kotini.
Naam.
Na tumeona walienda kotini na koti ikafanya uamuzi vile ilivyofanya. Ninaelewa uchungu wa kupoteza kiti, si jambo rahisi, ni kitu kinaweza umiza mtu kwa muda, lakini wacha tuangalie umuhimu wa nchi na mahali tunapoelekea na nchi kuliko kuangalia tu siasa zetu za ubinafsi. Kwa hivyo tunamwomba watulize joto la kisiasa kwa nchi na tutazame tuone vile tutakavyoweza uchumi kuwe sawa, watu wawe na kazi na kuwe na vyakula na nchi ikaweza kusonga mbele.